Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Basi na waandishi, mtakumbuka wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Magufuli anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Coco Beach linalounganisha Coco pamoja na Salenda, aliongelea mandhari ya Coco Beach na hakuishia tu kuongea. Manispaa ya Kinondoni ishakuwa na design zaidi ya miaka mitatu iliyopita ya namna gani ya kuboresha Coco Beach, lakini kukawa na changamoto ya kesi hapa na pale, matokeo yaliyopelekea kutokutekelezwa kwa ule mradi. Hatua zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya tano ni pamoja na kulirudisha eneo hili kuwa ni eneo la umma, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Ilikuwa kwamba eneo hili lilichukuliwe liwe la mtu mmoja au kwa mtu mmoja, kwa maana ya mtu binafsi. Sasa vipi wewe hapo vipi? Sasa eneo hili limerudishwa kuwa ni eneo la umma, lakini Rais Magufuli hajarudisha tu kuwa ni eneo la wananchi, akataka eneo hili liboreshwe na liboreshwe liwafae Watanzania wote wawe na haki sawa ya kulitumia likiwa katika mazingira mazuri. Maanake kulifanya kuwa ni eneo zuri zaidi la kupumzika na michezo ya watoto, na kama unavyofahamu tunapokuwa na kipindi cha sikukuu, hii ndio eneo pekee ambalo wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam hulitumia kwenye kipindi cha sherehe mbalimbali. Mheshimiwa Rais akaenda mbali zaidi kupitia michoro ya manispaa ya Kinondoni, akawapatia Kinondoni manispaa bilioni 14 kwa ajili ya kuanza kujenga ujenzi mpya wenye sura mpya ya Coco Beach. Masikitiko yangu na rasi wangu ni kwamba mpaka sasa hivi pesa wanazo, bado wanaishi kwenye mfumo wa vikao. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kikao, vikao, vikao, vikao. Wakati manispaa ya Kinondoni haijapata pesa, ilikuwa inalalamika kwamba tatizo lake nini? Ni pesa. Sasa Rais Magufuli ametoa pesa, matokeo yake ujenzi hauendelei. Na kila tunapofuatilia sisi kama mkoa na rasi tunapata tu taarifa za mwendelezo. Moja ya taarifa moja iliyotushangaza ni kwamba mshauri wa mradi waliyempata ameacha michoro ya awali walioiombea pesa, katengeza michoro mipya yenye zaidi ya bilioni 40, wakati tayari wana bilioni 14 wamepewa, wameshindwa kuzifanyia kazi. Hii ni dalili njema ya kwamba rais wetu anaendelea kuhujumiwa na watu wasiotakia mema na mabadiliko ya kasi alionayo ya kuhakikisha kwamba ukamilifu wa daraja la Coco Beach kwenda Aga Khan unafanana na sura mpya ya bichi yetu ya Coco Beach. Mimi na mwenzangu Rasi tumesikitishwa sana, na tumekuja hapa kuona labda kuna hatua zozote zile zinazoendelea baada ya kuwa tunaona mabati, kwa sababu tuliona mabati tukahisi labda mabati yale ndio ya yule mkandarasi ameanza kujenga Coco Beach, kumbe yale mabati ni ya mradi wa barabara. Sasa tumeamua kuwapa manispaa ya Kinondoni muda usiozidi mwezi mmoja. Tunataka kuona Coco Beach inajengwa. Kama ndani ya mwezi mmoja Coco Beach haijengwi, tutaichukua hiyo fedha, tutairudisha kwa rasi, tutatangaza tenda, tutawatafuta wajenzi wapya. Haiwezekani tukawa na fedha ambayo rais ameshaitoa alafu miradi haiendi. Zamani tatizo ilikuwa ni kupata pesa. Sasa siku hizi rais amebana mafisadi, pesa ipo, watu hawataki kufanya kazi. Alafu tukikutana huko kwenye vikao ni michakato tu, ni michakato tu, ni michakato tu, wakati mzee alishasema nyakati za michakato imeshakwisha. Kwa hiyo tunaomba kuwajulisha wananchi wa Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba ucheleweshwaji wa ujenzi wa Coco Beach ni uzembe wa usimamizi wa manispaa, sio swala la serikali, sio swala la Rais Magufuli. Rais alishatoa pesa, rais amesharudisha eneo hili kwa umma. Ilipaswa sasa hivi tuwe tunaongea ujenzi wa Coco Beach unaendana na ujenzi wa daraja. Sasa angalia daraja mpaka dakika hii, daraja la muda limeshakamilika. Sasa hivi wanaingia kwenye daraja la kudumu. Sisi hapa tunaongeza vibanda tu.
Haya ni masikitiko yangu kwa manispaa ya Kinondoni. Najua kuna mradi mwingine wa soko wa ghorofa 2 plus ground floor, manake ziko 3. Na wenyewe tunataka uanze. Kama hili soko na lenyewe halianzi, tunachukua pesa. Kwa lugha nyingine ni kwamba manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam, mnapoomba pesa mkaweka andiko lenu, maana yake pesa inapotolewa ni utekelezaji, sio tena kuanza vikao. Sasa tukicheza ndio kashangaa mpaka tunamaliza uchaguzi Coco Beach haijajengwa na hela ziko kwenye akaunti. Kwa hiyo namtaka mkurugenzi manispaa yake pamoja na meya wake wajue ya kwamba wana mwezi mmoja. Kama mwezi mmoja ujenzi wa Coco ufanyiki, sitachukua hatua. Na tukiiondoa pesa kwenye manispaa, manake wameshindwa kusimamia majukumu waliopewa na Mheshimiwa Rais. Swali. Na yule engineer yuko wapi?
Nipo mkuu.
Wewe ndio engineer wa manispaa ya Kinondoni?
Ndio mkuu.
Umepewa maelekezo gani?
Ndani ya mwezi mmoja tu tunaanza.
Na aliyekuwa anasimamia Mabwepande nani?
Mkuu ni mimi.
Eh?
Ni mimi.
Bado uko manispaa. Maelekezo ya naibu waziri umeyafanyia kazi?
Ndio tumepewa maelekezo ndani ya siku 60 tu tumemaliza lile jengo.
Sasa nyinyi watu wazima mpaka mpewe muda kwa nini? Eti jamani, yani kwa nini watu wazima mlioajiriwa mmesomea kazi hiyo ya uinjinia mpaka sisi viongozi tu tunakuja kila wakati kusema tunatoa muda, tunatoa muda? Why? Na tushawaambia ukikwama ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, ukikwama ofisi ya mkuu wa mkoa ipo, hamji. Hamwendi kwa mkuu wa wilaya, hamwendi kwa mkuu wa mkoa, alafu mmekaa tu. Choo cha Coco Beach mpaka rais aagize choo. Na ili nao mnataka mpaka rais afanye ziara hapa aseme. Mnaweza mkaona wananchi mateso ambayo tunayapata sisi. Mnaweza kulaumu wanasiasa, kumbe tuna wataalamu waliosomea wakapewa vitengo, hakuna. Haya, hiyo hospitali unapewa miezi miwili. Kuna mradi wa kuchakataji wa taka nimeanza kusikia miaka nenda rudi, kila siku story tu. Na tabia yenu mnaomba hela kwa mchoro huu, mkishapewa hiyo pesa kwa mchoro huu mnaanza kubadilisha ule mchoro. Ndio matokeo yake sasa hivi Magomeni, ile soko la Magomeni tumepunguza gorofa. Manake mchoro ulioombewa ni gorofa 4 sijui. Ujenzi uliokuja kufanyika mnakuja kubadilisha, mnaweka gorofa 3. Hapa mmeomba mchoro wa bilioni 14. Pesa mmepewa na mzee Magufuli, mmetengeneza michoro mingine ya bilioni 40. Ili mradi mambo yasiende tu. Sasa mimi kabla mzee hajashuka kwangu, nyie mna mwezi mmoja ndugu zangu. Mnatufanya tunaonekana wa ajabu. Wananchi akikuona hivi kwenye TV anasema huyu mkuu wa mkoa mbona katili, ana roho mbaya. Fanyeni kazi basi, hatupendi kushurutishana. Sio jukumu letu kuja kila mara kukaripiana, hapana. Wewe unalipwa mshahara, piga mahesabu ya kwamba ninaachivu nini kwa muda huu. Umekwama, wako viongozi wako waone. Sasa wewe huendi kokote kule, umekaa pale mnazunguka, mshauri wa mradi anakuja. Wewe mshauri wa mradi mmempa asimamie, anakuja kutengeneza design yake tena. Kwa hela ipi? Sasa niambie tofauti ya bilioni 40 kati ya bilioni 40 na bilioni 14. Bilioni 26 mnaenda kuzitoa wapi tena sasa hivi? Mmebaki kusema tu oh, barabara limeingia huku, barabara imeingia huku, barabara imeingia huku. Kuna maeneo hata barabara haipo. Mmeshindwa kuanza. Si ungeanza upande mmoja ambao hakuna tatizo la barabara, ukakuta unashughulikia habari ya kuarrange upande wa pili na kwenyewe mmeshindwa. Mimi na Lasi tumeenda kumtafuta mkurugenzi mkuu wa TANROADS. Ndio tuwaombee sisi mkoa, nyinyi mpo tu. Mnatufedhehesha bana. Mimi nawatakeni kila mmoja afanye kazi yake, na hiyo mwanzo na mwisho kupeana muda. Kama una kazi unayo isimamie, kama umekwama ona mamlaka ya juu ikusaidie. Tupo sisi kwa ajili ya kuwakwamua. Hasa kweli, angalia daraja la muda limeshakamilika tangu liweko jiwe la msingi la Mheshimiwa Rais, hawajaleta chochote kile. Sasa wameanza kujenga mpaka wamekamilisha. Sasa hivi wanaenda hatua ya pili. Sisi hapa hata kuchimba mashimo bado. Tuitegemea leo wageni wetu wa SADC tungewatembeza katika ramani mpya ya mji wetu mpya wa Coco Beach, sehemu ya kupumzika hatuna. Tunataka ifikie hatua watu wakiogelea hapa, kuna taasisi maalum ya kuokoa watu, kuna vifaa.
Hatuwezi kuweka vifaa kwenye mazingira kama haya. Hasa mnaturudisha nyuma. Mimi naitaka Coco Beach ijengwe na ikamilike kwa wakati. Na soko lenu lile, jitahidini muhakikishe ujenzi unaanza haraka mara moja. Asante jamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.